Hivyo mwanaume, unajielewa kweli wewe? Eh? Yaani mimi nashindwa hata nikuweke kwenye fungu gani? Eh? Baada ya kwenda kutafuta pesa, umekaa hapo unachezea simu. Itakusaidia nini wewe hiyo simu? Unajua fika kesho ni siku ambayo kodi inaisha, inatakiwa tutoe hela. Mtoto huyu hapa amekaa, hajaenda shule kwa sababu pesa hamna. Umekaa hapo. Familia ndogo tu hiyo watu wawili inakushinda. Eh? Je, unaposema tuongeze watoto, eh? Mtoto huyu ashakuwa mkubwa, huyo mwingine tukimwongeza tutamlisha nini? Mawe. Unavokaa hapo. Sasa naomba unisikilize. Nataka utoke ukatafute hela, tuje kulipa kodi, mtoto aondoke shule. Anavokaa hapa mimi sifurahi. Kama wewe unafurahi mtoto anavokaa hapa ni wewe, ila mimi tena unanitia aibu kwa mashoga zangu huko mtaani, najulikana Masha, Masha, eh? Si ndio? Yaani mtoto wangu anakaa aende shule kisa ada. Naomba ufanye mpango mtoto aondoke, aende shule. Na kodi kesho tulipe. Sitaki hapa mwenye nyumba aje anipandishie sauti, anitie aibu, anijazie nzi hapa. Sitaki. Hey, kukaa tu kuchezea simu lakini kutafuta hela.
Inauma mama, nikikumbuka ya nyuma, na tena inachoma sana. Marafiki wengi walinitenga, nalo inauma mama, nikikumbuka ya nyuma, na tena inachoma sana. Marafiki wengi walinitenga, oh mama, japo changu kidogo kikubwa cha kwao, nilichopata wote nilikula nao, kwenye shida na lao wote niliishi nao, na sikujua mbaya zao. Na kuna marafiki wengine waliniroga, mashabiki niliona kawaida.
Najma,
Abe.
mimi natoka. Shika hii hela, kanunue miogo, uje unywe chai na usitoke mpaka mama atakaporudi.
Mambo vipi?
Mambo sio poa kwa upande wangu.
Kwa nini?
Unajua Mkamba, wakati tunakutana hapa kijiweni tunapiga hadithi za hapa na pale na hatufahamiani tu kiundani. Kwa vile wewe mwanaume mwenzangu, naomba tu nikwambie ukweli. Unavyoniona mimi hapa nadaiwa kodi na kesho ndo siku ya mwisho. Pia mwanangu amesimamishwa shule, na hapo unaponiona sina mpango wowote wa pesa, sijui nafanyaje.
Pole sana jua kali. Mimi kazi ninayo ya kupata pesa kwa haraka kabla jua halijazama, ila kikubwa unahitaji kuwa na moyo wa kiume.
Moyo ninao, kazi gani?
Japo changu kidogo kikubwa cha kwao, nilichopata wote nilikula nao, kwenye shida na raha wote niliishi nao, na sikujua mbaya zao.
Najma.
Wengine marafiki waliniroga,
Najma. Najma. Eh. Sita kwa kinda. Eh.
nilikuwa Cha pombe yani pombe na mimi, eti yani
Yaani huyu mwanaume kweli akili hana huyu jamani. Kwa muda wote hapa nilivyokuwa nampigia makelele akatafuta hela akatafuta hela, kaondoka na mtoto. Sasa ameenda naye wapi jamani? He. Oleweni tu. Ila sio kwa ndoa yangu mimi. Mwanaume ananitia wahaka huyu. Ananiweka roho juu, sina raha kila saa kupigiza na mikelele kama michezi humu ndani. Tuone atarudi na kitu gani. Nimechoka kama nini. Anamzururisha tu huko mtoto.
Nipo tayari.
Sawa. Haina haja ya kupoteza muda. Twende mtaani.
Sipo.
japo changu kidogo kikubwa cha kwao, nilichopata wote nilikula nao, kwenye shida na raha wote niliishi nao, na sikujua mbaya zao. Wengine marafiki waliniroga
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Karibu.
Asante. Naomba mihogo mitano.
Aya, subiria kidogo, iko jikoni.
yote ni kawaida. Nilikuwa cha pombe yani pombe na mimi, eti yani pombe na mimi, nilikuwa cha pombe yani pombe na mimi, yani nalewa hata njaa sisikii. Ukisikia ugomvi baba, si ujue mimi mziki wangu sikuthamini. Oh, lo inauma mama, nikikumbuka ya nyuma na tena inachoma.
Shoga yangu, nimepata hela mchezo. Hujalipa siku 3.
Kila siku unanifuataga. Nikiwa nao sinakuja mwenyewe.
Nimekuja kwa heri. Naomba pesa mchezo.
Sasa naomba unisikilize. Kama uko umenuia na wai tunaenda kumfanyia Masha, yani kumtilia fujo, yani hapa umenoa. Mimi mwenyewe napenda ugomvi kuliko kula.
Dada, yani hapa dada, jioni nitakuja na kijola na Kigoma.
Sijui unanielewa? He. Siogopi.
Upo? Hela unatoa utoi?
Naomba tu, naona unanichanganya.
Unatoa hela utoi?
Sina, ningekuwa nayo ningetoa hela sina, mimi usinichanganye.
Naomba hela mchezo dada, naomba hela mchezo. Dada.
Ninapokuja kuletea unakuwa mpole, lakini ukija kunidai unanipandishia.
Mbona ulivyokula hela za wenzako hamna mtu aliyekufuata?
Nimekula.
Ulikuwa wa kwanza kuja kufuata hela yako dada, watu walikutolea hela mchezo.
He.
Naomba hela mchezo. Ungekuwa mstaarabu ungenifuata.
Pia unijua mtaalamu. Na mimi mwenyewe ulokuja he.
Ungekuwa mstaarabu ungenifuata nyumbani.
Mimi mwenyewe ulokuja kunidai pia umenikuta. Siogopi mikelele mwenzio. Yaani nimezoea, napenda ugomvi, napenda shabu kuliko kula.
Tumekutana, ni tumekutana dada, tumekutana.
Ndio hivyo.
Hapa tunaona mpaka kesho asubuhi.
Sasa piga mikelele, hela sina. Hela sina.
Tunaona mpaka asubuhi.
Sina sasa.
Kigoma kinakufuata baadaye jioni.
Utajua wewe.
Sawa. Tutaonana jioni.
Sikia bro. Kwa sasa inatakiwa tugawane njia. Pita huku, mimi napita huku. Ukifanikiwa utanipigia simu. Nikifanikiwa nakupigia simu.
Sawa.
Kuwa makini.
Sawa.
And don't make mistake.
Mjomba, hii miogo imeshakuwa ina michanga. Twende nikakununulie mingine, maana ukienda nayo nyumbani watakupiga eh?
Shikamoo.
Marahaba. Baba yupo?
Mili! Mjomba, mbona umesimama?
Mbona huko tunapoenda sio ambapo anauza mihogo?
Mjomba. Ni kweli. Mjomba, pale mbele pana mama anauza miogo mizuri, miogo mikubwa. Mitamu sana ya miogo yake. Sawa eh? Alafu nataka nikakununulia na juice. Sawa. Utakunywa, utaipenda. Twende mjomba. Sawa.
Hata kama kaondoka naye ndo hadi saa hizi. Sasa kwa mtoto itakuwa anakula nini jamani? Na sije nikajua yuko naye, kumbe yuko nje tu kwa anazurura na jua hivi.
Japo changu kidogo kikubwa cha kwao, nilichopata wote nilikula nao, kwenye shida na raha wote niliishi nao, na sikujua mbaya zao. Wengine marafiki waliniroga, mashabiki niliona kawaida, ndugu na jamaa hakuna alonipa msaada. Yote ni kawaida.
Da, huyu naye nataka kuniharibia tu mudi.
Nilikuwa cha pombe, ni pombe na mimi, eti yani pombe na mimi, nilikuwa cha pombe, yani pombe na mimi, yani nalewa hata njaa sisikii.
Watu tuna mishe zetu.
Ukisikia ugomvi basi ujue mimi mziki wangu sikuthamini.
Basi ndio shida yake hii. Liboya hili.
Oh, lo inauma mama, nikikumbuka ya nyuma, na tena inachoma sana.
Yaani simu anaisikia apokei.
Marafiki wengi walinitenga, na roho inauma mama, nikikumbuka ya nyuma, na tena inachoma sana. Marafiki wengi walinitenga, oh mama, ulisema tusamehe mara 770 sina
Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Yaani ndo anaponikera mimi. Sasa baada ya pokea simu ile nijue kama yuko naye au hayupo, nijue na hebu ngoja nikamtazame kwa marafiki zake.
Mission is complete. So njoo mitaa ya Mufeji. Twende tukazoe pesa.
nilikuwa Pombe yani pombe na mimi, yani pombe na mimi, nilikuwa cha pombe yani pombe na mimi, nalewa hata njaa sisikii. Ukisikia ugomvi baba, si ujue mimi mziki wangu sikuthamini. Oh, naro inauma mama, nikikumbuka ya nyuma, na tena inachoma sana. Marafiki wengi walinitenga, nalo inauma.
Karibu.
Asante, habari yako?
Salama za kwako?
Safi, kwema.
Kwema, karibu.
Asante. Umi yupo?
Umi kaenda shule.
Ina maana Najma hapa hajaja?
Najma sijamuona kabisa tangu asubuhi, kwa sababu hata Umi hayupo, hajafika kabisa hapa Najma leo.
Yaani mimi nilitoka nikamwacha. Nimerudi hayupo. Yaani mawazo yangu yote najua yupo huku.
Hapa hajafika kabisa Najma, tangu asubuhi hajafika. Na Umi kaenda shule.
Nimechanganyikiwa.
Jitahidi umpate. Maana hata kwenye taarifa habari wanazungumzia sana kupotea watoto. Kwa hiyo jitahidi umpate.
Hilo ndo linaniogopesha.
Jitahidi umpate.
Sawa basi, ngoja nikajue.
Haya, karibu tena.
Haya.
Nilikuwa cha pombe yani pombe na mimi.
Mzigo ndo umefika, niona. Sasa ndo mteja yuko njiani anakuja. Sawa? Sasa kati anakuja na mwenyewe ndo mngekuwa mnaenda kwa sababu taki aone sura zenu itakuwa sio nzuri. Na kitu kingine. Sasa Mkamba, nikwambie kitu kimoja. Takuwekea ile hela kama kawaida yetu.
Sawa.
Ndo abalikiji mufike huko salama. Mzigo ndo umekwenda. Mkitoka hapa msigeuke tena nyuma. Ndo moja kwa moja. Moja kwa moja. Ndo mwendage. Ya chakala mbokele, chakala mbokele, chakala mbokele, chakala mbokele, chakala mbokele, chakala mbokele, chakala mbokele.
Mkamba.
Naam.
Mkamba. Hivi mwanangu, hivi hamna mpango wa kunizunguka wewe na mganga wako?
Hapana. Ningekuwa na mpango huo nisingekuleta kwa konekta wangu.
Sawa.
Nini kilichokuwasha ukatoka na mwanangu? Na kwa nini nimekupigia simu hujapokea? Alafu chengine mtoto wangu yuko wapi? Mbona umerudi peke yako?
Kuhusu simu mke wangu ilikuwa silence. Na pia kuhusu Najma, mimi sijaondoka naye.
Unasemaje? Hujaondoka na Najma? Mimi nimeondoka, si nimekuachia wewe? Yaani utaniambia mtoto wangu yuko wapi? Kwa sababu ungepokea simu mapema mimi ningejua nafanyaje. Yaani muda wote mimi nimekaa najua upo naye, kumbe unasema eti sijaondoka naye. Yuko wapi mtoto? Utanieleza. Mimi namtaka mwanangu sasa. Yaani jokali, yani sijui wewe upoje, mimi yani unanichosha jamani.
Ni hapa hapa.